Mwenyezi Mungu kwanza kwa kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ukweli ni kwamba kama chama tumejipanga vizuri na kampeni zinaendelea vizuri. Hivi ninavyokuambia leo hii, kiongozi wangu mkuu, mwenyekiti wa chama taifa yuko Mwanza, lakini mimi kama katibu mkuu niko Songea, na kesho tunaenda Mbamba Bay Nyasa, tunakwenda kufanya mkutano wa hadhara, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho, tarehe 26 tunakwenda kufunga kampeni ili kuwaomba wananchi na Watanzania wote na wanachama wa chama cha Makini kujitokeza kwa wingi sana kwenda kupiga kura, kwa sababu kwanza nataka niombe Watanzania wote, kura hii ni kura muhimu kwa Watanzania wote bila kujali wewe ni chama gani. Kitu cha msingi cha kufanya kwanza, wananchi watumie haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura, kwani unapokwenda kupiga kura, kwanza unahakikisha kumteua au kumchagua kiongozi unayemtaka kwa maendeleo endelevu katika mtaa wako, kwa maendeleo endelevu katika kijiji chako, kwa maendeleo endelevu katika kitongoji chako. Hivyo kura hii ni muhimu kwa kila aliyejiandikisha kwa kupiga kura. Kwa hivyo mimi niwaombe na kuwaasa Watanzania wajitokeze tarehe 27 mapema kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi wanayemtaka. Pamoja na kwamba mimi kama chama cha Makini nawaomba wananchi, nawaomba wanachama cha Makini waipigie kura chama cha Makini, lakini wao wakiona kama hatumtaki kiongozi wa chama cha Makini kutawala katika kata yetu, katika mtaa wetu au kijiji chetu, basi wachague kiongozi ambaye wanaona ataletea maendeleo wanaoyahitaji wao, wa mahitaji maalum ya wale watu katika kijiji hicho, kitongoji au mtaa.
Kuna kadhia yoyote ambayo mmekutana nayo tangia mwanze kampeni nini chama cha Makini?
Kadhia kubwa ni changamoto ya rasilimali fedha. Pamoja kama unavyojua sisi vyama vingine bado hatujapata ruzuku, kwa hivyo tuna changamoto kubwa ya rasilimali fedha, na hivi ninavyokuambia kuna mitaa mingi, vijiji vingi, vitongoji vingi hatujafikia kufanya kampeni. Lakini bahati nzuri sisi kama chama tumetoa agizo kila panako mgombea wetu ahakikishe kwamba tunafanya kampeni za nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Bahati nzuri mtaa, wananchi wanaokaa katika mtaa tunajuana, katika vijiji wananchi wanaokaa katika vijiji tunajuana, katika vitongoji tunajuana. Hivyo hakuna sababu, si lazima sana kufanya mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara inafanyika pale ambapo chama kina rasilimali fedha, lakini sisi kama chama tumewapa agizo wakuu wetu wote wa mikoa wa chama, wakuu wote wa wilaya wa chama kuhakikisha tunashirikiana na wagombea kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, kuhakikisha kwamba tunaomba wananchi watupigie kura chama cha Makini ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao wako tayari kuwatumikia wananchi, sio kiongozi tu, kiongozi ambaye yuko tayari kuwatumikia wananchi usiku na mchana katika mazingira yote, mvua, jua, kuhakikisha kwamba anatatua kero za wananchi hao.